Sasa nyie wana Namawala, si nakumbuka juzi nimepewa maelekezo, hebu niambieni. Wakaendelea kuchemka shida, nikamwambia tutakachoweza kufanya, manake Waswahili wanasema kesi ya shamba inaamuliwa wapi? Mimi nitakuja Namawala na simsubiri tena DC. Nitakuja niwasikilize mnasema nini, ama ni wajanja wajanja ama ni wananchi wamewatuma.
Kambenga alipewa heka 100. Baada ya kupewa heka 100 ikabidi sasa atumie ubavu, sijui ubavu gani, akawa anaingia tu kama wanavyosema, akiona tu shamba liko karibu na yeye anapeleka trekta. Ukionekana unakamatwa. Akiona shamba liko karibu anapeleka trekta. Ukiwa karibu unakamatwa. Basi kaendelea hivyo hivyo.
Na mwaka huu tena tunaingia mashambani, tunafukuzwa na mapolisi, tunanyang'anywa vitu vyetu, mapolisi mitutu nani mwilini, mpaka risasi, mpaka hata nani mkuu wa wilaya anaujua na kaja kule kule shamba, kaja kunani, kaja kuona mgo nani ukorofi huo, tukamuonyesha marisasi waliotupiga, vitu vyetu vimechukuliwa, mpaka leo hatujapewa. Mkuu wa wilaya alisema nitawaambia warudishie, lakini mpaka leo mpaka vyakula vyetu, ndoo, nini. Kwa hiyo sasa sisi tumekaa tumefikiria kero litaisha lini?
Kwa kweli tulipigwa.
Mli?
Tulipigwa na mgambo ambao wamewaweka hawa wenzetu akina Saidi Kambenga.
Na nani?
Sababu kule shamba mimi nimelima na nishamwaga eka 16.
Sasa kwa nini wakupige?
Sijui wanasema kwamba pale mimi nimeingia shamba lile si la kwangu, na ukiangalia mle tayari mimi nimeshaweka mazao yangu na mengine wamevuruga kama eka 3.5.
Twende kwanza. Umesema nani amekupiga?
Kuna walinzi kule wamewaweka hawa watoto wa Kambenga.
Jioni namaliza mkutano wa mwisho. Tayari DC anayo ni lini nataka tuje. Tukaeni pale kwangu. Tumeelewana? Kwa hiyo haliwezi kuachwa hivi hivi. Ni maelekezo ya rais nimetekeleza. Nataka niasikilize, niatolee maelekezo alafu nimbrief yeye mwenyewe. Wananchi wamekuja kulalamika, waliokuja kulalamika ni waongo. Wananchi wamekuja kulalamika, waliokuja kulalamika wanasema ukweli, tena ukweli mtupu. Tumeelewana jamani? Lakini huwezi kutenda sasa hivi haraka haraka na kutoa maamuzi haraka haraka. Lazima ujue vizuri hili jambo likoje. Tumeelewana hatujaelewana? Nimetoa maelekezo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Yeyote anayeelekeza watu wakafanye furugu, halali yako.
Sawa sawa.
Simama kama mkuu wa wilaya sasa.
Sawa sawa.
Yeyote yule, subirini tutatue.